Sadaka ya upendo hii ambayo tunatoa hata sisi leo tutatoa. Sadaka ya shukrani, sadaka ya imani ambayo kwenye makanisa ya kinabii wanaita mbegu. Huko ndo kwenu ndo mnaita sadaka ya imani. Sadaka ya imani kwa maana gani? Namuamini Mungu atafanya jambo fulani, natanguliza sadaka yangu ya imani. Kama nadhiri fulani kwamba mimi najua Mungu anafanya, ukifanya utafanya hivi. Sasa ili kuonyesha kama nimeshaamini, natoaga kabisa. Hivyo ni halali kabisa kutoa. Mungu hatashuka hapa achukue sadaka, hata ungetoa nini, Mungu hashuki. Sisi ndio tunakula hiyo hela ya Mungu. Tunakula badala ya nani? Wa Mungu. Na ni haki yetu kula. Paulo anasema hivi, katika umaskini wote wa kanisa la Thesalonike walitoa kuliko watu wengine wote waliokuwa na fedha, kwa sababu wao walimpenda Mungu. Kwa Thesalonike hawakuwa na hela, lakini kwa sababu walivyohubiriwa na Paulo kuhusu Injili wakampenda Mungu, na uchanga wao na umaskini wao walitoa kuliko makanisa mengine yote. Kwa sababu gani? Wao walimuelewa Mungu. So mtu yote ambaye anamjua Mungu atatoa, lakini Mungu humuoni sasa. Kwa sababu kama Mungu humuoni, unapeleka kwa nani? Kwa yule aliyemfunua Mungu kwako. Nani aliyemfunua Mungu kwako? Mtumishi wa Mungu. Kwa unampa kwa sababu ndiye aliyemfunua Mungu. Wewe nimekupa hizi siri hapa leo. Kwa hiyo ukisema hivi, mtumishi umenitoa gizani, Mungu akubariki. Utampa Mungu mbinguni? Utarusha juu hewani hivi itanasa kule? No, unampa yule ambaye amefunua Mungu kwako. Na ndio namna ya kuishi ya watumishi wa Mungu. So tunaishi kwa sadaka za kwenu, ni haki yetu. Kuna level ikifika mimi Dennis sitafanya biashara kwa sababu nitakuwa busy mno. Hata kama nitafungua makampuni watakuwa na rani watu wengine. Lakini kuna watu ambao wako full time kwenye huduma, yani hahusiki na chochote. Maisha yake yote ametoa kafara kwa Mungu, sadaka kwa Mungu. So huyo anakula kwako. So usipotoa, umemaliza. So uzuri wa Mungu ni kwamba kwa sababu Mungu ana njia nyingi za kuwalisha watu wake, hata kufa na njaa, lakini inakubidi wewe utoe. Na sio tu za shukrani, kuna sadaka ya upendo hii ambayo tunampa Mungu, lakini pia kuna kapo la mchungaji. Sio kama unalijua kapo la mchungaji ni nini? Kila mwezi tunapeleka sukari, kila hiyo inabidi kanisa liorganize sasa kumsaidia mchungaji wenu. Kunaitwa kapo la upendo. Upendo wa nani? Upendo kwa nani? Kwa mtumishi wenu. Kwa hiyo mnatoa, wewe toa unga, toa sukari, toa nini, toa nini. Na kuna wengine ambao wameendelea zaidi wanasema kumuinua mtumishi, kumtegemeza mtumishi. Kumtegemeza mtumishi. Hiyo ni haki. Ni haki. Na Paulo amezungumza kabisa akasema hivi, kila mmoja atoe kulingana na vile moyo wake unampa kupenda. Sasa sio lazima. Vile moyo wako unampa kupenda unatoa. Alafu Mungu alivyo ajabu. Mungu haangalii umetoa kiasi gani. Mungu anaangalia nini?
Kile kilichobaki baada ya kutoa.
Yeah. Mungu anaangalia umetoa shilingi ngapi. Mungu anaangalia umebaki na nini baada ya kutoa. Kwa sababu unaweza ukatoa 10,000 alafu na milioni 1. Mungu akakuona wewe unamdharau. Nimekupa milioni 1 unatoa 10,000 kwa mtumishi wangu. 10,000 anafanyia nini? So Mungu anaangalia umebaki na nini. Tunajuaje? Wewe unakumbuka issue ya yule mwanamke aliyekuwa anatoa. Alitoa senti ngapi? 2 tu. Yesu alisemaje? Huyu ametoa kuliko nyingine wote. Kwa nini? Akasema nyie mliotoa nyingi, mmetoa nyingi kulingana na vingi mlivyo navyo. Ila yule ametoa zote, hakubaki na kitu. So maana yake Yesu alikuwa ni nabii ambaye anaangalia kilichotolewa, alafu anaangalia kilichosalia. So na mimi ukinidhihaki nachukua, lakini najua huwezi kupenya. Baba Mungu amenitendea, amekutendea ni mwanangu. Huwezi amini baba, nimepata promotion, nimepata promotion, nimepata promotion haya. Sasa nataka nitoe shukrani, sadaka shukrani haya. Unanipa 10,000. Umepewa promotion, unanipa sadaka 10,000. Mimi sitakulalamikia, lakini kuna namna nitasema hivi. Yaani mwanangu nakuinuliwa kote huko. Kuna watu kumuona mtumishi mzee kutaka kuonana na Dennis, unapita kwa mtu wa kwanza, unauliza maswali, unaenda kwa mtu wa pili. Kwa mpaka unafika kwangu taarifa zako zote ninazo, kuja Bwana ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Kumbe ulishaulizwa maswali na watu hata hujui kama walikuwa wanakuhoji. Kwa wewe ni nani mzee? Mimi naitwa mzee fulani bin fulani, nimetokea sehemu fulani. Ah, sasa na mimi niko hapa nimetokea Gairo. Ngoja kuonana na mtumishi wa Mungu. Sasa ukija kwangu mimi si nabii sasa. Bwana amenisemesha. Wewe ni mtumishi wa madhabahuni. Unatumika madhabahuni. Mbona sijamwambia mtumishi yoyote jamani? Mtumishi amejuaje? Kumbe kuna timu ishakupeleleza muda. Una taarifa. Kwani makini watu wa Mungu. Amen. Mzee nimekujibu vizuri. Safi. Issue ya ima ni ngumu sana. Siwezi kujibu hapa kwa sababu hiyo ni issue ya kanuni. Ndani waelekeze hapa namna ya ufalme na kanuni zake. Nikasema hivi nataka kufundisha kuna vitu mmemlaumu shetani wakati sio shetani, ni kanuni za ufalme. Leo hii ukivunja sheria ya nchi unashtakiwa na sheria au na rais? Sheria, si ndio? Good. Baba nyumbani amesema hivi, ikifika saa 1 mabinti wote wawe ndani. Alafu ukaja saa 2. Mzee akikufungia mlango, ni mzee amekufungia mlango, ni sheria umevunja. Kwa hiyo kwa Mungu huko ima kuna sheria ambazo Mungu ameziweka. Sasa namalizia kwa sababu muda umeenda. Kuna sheria ambazo Mungu ameziweka. Sheria ya kwanza Mungu ameiweka ni kwamba shetani yuko mbali sana kwenye kutuzuia sisi. Shetani yuko mbali sana kwenye kutuzuia sisi. Anapata nguvu ya kutuzuia sisi pale ambapo kuna kanuni ambazo hatujazikamata. Kwa mfano, Mungu anategemea ukishampokea na kumwamini uishi naye kana kwamba ni halisi. Yaani sio kana kwamba, natumia neno kana kwamba kama lugha, lakini ni halisi. Uamini hivyo kwamba nimekuamini Mungu na nitaishi kanuni zako. So kanuni zote za Mungu unazishikilia. Ukizishikilia unapenya kila mlango. Kwa sababu unakuwa unalindwa na nini? Na sheria.
Sio na Mungu, na sheria. Mungu kumbuka alishakulinda muda mrefu kila kitu. So kuna sheria zimewekwa. Sasa ulimwengu wa roho unakuwa mgumu kwa sababu kuna sheria hujazishika. Kwa mfano, wewe umeokoka, unakuja hapa kanisani, unasali, unafunga na kuomba. Uongo unasema, umevunja sheria ya shetani ya Mungu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ima, hii ni Kumbukumbu la Torati 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya ya maagizo yake yote, sio moja. Maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo na Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Zinakuja kutoka wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya nini? Hii hapa, kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza hiyo sauti, si ndio? Na kufanya maagizo yake yote, sio moja. Ndio baraka zinakuja hapo. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa, kila kitu kimeandikwa hapo. Sasa wewe na mfano wangu sasa ni huu hapa. Wewe unamtaka Mungu upenye kwenye anga la majibu, uko tayari. Unafunga, unaenda kanisani, hukosi ibada. Lakini kuna binti akipita hapo, ah, Mungu wangu ule mguu, sema tumeokoka. Kuna kanuni umevunja hapo, usitamani. Si umeshavunja hiyo. Ukikosa ule muujiza ni shetani amekusababishia au ni ufalme umekunyima? Nijibuni basi. Ni shetani amekusababishia usipate hiyo baraka au ni ufalme umekunyima? Kwa nini ufalme umekunyima? Kuna sheria umevunja. So wewe unakuja kanisani hapa, shetani achia nipenye. Shetani anakuambia no brother, sijakushikilia popote. Kuna kanuni ya mzee wako hujakamata huko. Si ni sawa? Biblia inatueleza mtakapomuona siku hiyo mtajiuliza hivi ni haka kweli? Nishakufundisha hapa akasema hivi, kubaki ulipo unaamua wewe. Shetani jamani hawezi kuja kumshika binti, njoo twende kazini, twende ukaseme uongo. Shetani anaweza kufanya kitu kweli? Hakuna. Ni wewe mwenyewe. Dada, kuna dili liko pale. Yaani wewe pale ukifika pale wewe sema tu unauza mayai 200 200, sawa eh? Alafu yule jamaa atakuja, mimi nitamwambia unauza 300 300, 100 100 ya kwangu. Una hasara yote? Ah, sina hasara yote, nachukua yote. Ah, sina hasara yote. Dada, unauza shilingi ngapi? 300 300. Wakati unauza 200 200, unasema ni faida. Unauza 300 300, lakini ukweli kwamba unauza 200 200. So kuna jamaa amekuja amekuchocha hapa. Umesema uongo, unakosa baraka kubwa. Unasema shetani amesababisha. Sio shetani, ufalme. Kwa nini? Kanuni ya ufalme umeivunja. So ili upenye kivyepesi, timiza wajibu wako wote. Je, ni rahisi? Sio rahisi. Ndio maana sisi tunafunga, tunaomba, tunaua miili yetu. Ili nini? Iwe vyepesi kupenya. Amen.